Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Baraza Kuu la Chama Kikuu cha Upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, limependekeza jina la mwanasiasa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais John Pombe Magufuli, Tundu Lissu, kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba tarehe 28 mwaka huu. Lissu ameshinda baada ya kujizolea kura 405 sawa na asilimia 91 ya kura 442 zilizopigwa, huku Lazaro Nyalandu akipata kura 36 wakati Dr. Maryrose Majige akiambulia kura moja. Wakati huo huo, Baraza Kuu la CHADEMA limempitisha Salum Mwalimu kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya matokeo hayo kutangazwa, Tundu Lissu amesema ushindi wake ni wa chama na kazi mbele yao bado ni ngumu. Lissu pamoja na kukabiliana na kesi 6 za uchochezi, bado anaamini kwamba kesi hizo haziwezi kuwa kikwazo kwa yeye kugombea urais na kwamba haitakuwa kazi rahisi kushindwa katika kesi hizo. Jina la Tundu Lissu limewasilishwa katika mkutano mkuu wa chama cha CHADEMA ambao una mamlaka ya kumuidhinisha kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho cha upinzani nchini Tanzania. Lissu alirejea nchini humo wiki iliyopita akitokea nchini Ubelgiji alikokuwa anapata matibabu baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana karibu miaka 3 iliyopita. Rais John Pombe Magufuli anatetea kiti hicho kwa muhula wa pili kwa niaba ama kwa tiketi ya chama tawala CCM. Afrika Kaskazini, Wizara ya Maji ya Misri imepinga hatua ya upande mmoja ya Ethiopia ya kuanza kujaza maji katika bwawa la Grand Renaissance. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Maji ya Misri imesema kuwa hatua ya Ethiopia kuanza kujaza maji katika bwawa hilo bila ya kushauriana na nchi nyingine za kando kando ya mto Nile ni ishara kwamba Addis Ababa haina hamu ya kupatikana ufumbuzi wa kiadilifu wa mgogoro huo. Taarifa hiyo imesema kuwa hatua hiyo ya Ethiopia inapingana na tangazo lililosainiwa mwaka 2015 na nchi tatu za Misri, Ethiopia na Sudan. Ujenzi wa bwawa la Renaissance unaofanywa na Ethiopia juu ya maji ya mto Nile tangu mwaka 2011 umezusha mvutano mkubwa baina ya nchi tatu za Misri, Sudan na Ethiopia. Misri na Sudan zina wasiwasi kwamba ujenzi wa bwawa hilo utapunguza mgao wao wa maji na kusababisha tatizo kubwa la maji katika nchi hizo, na hadi sasa kumefanyika duru kadhaa za mazungumzo baina ya wawakilishi wa nchi hizo tatu, lakini mpaka sasa hayajakuwepo matunda. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.